Bwana asubuhi ya leo. Hebu mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Makorebazia karaboshi. Rabo zakaria dorobosha. Reko bakaria dorobosa bakaria derebo. Rabo zakaria doroboshi. Baba yangu we. Na kumbe, oh, kumbe Bwana haufananishwi. Karobosemekaria dorobosha. Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi. Umeinuliwa. Inua mikono yako. Umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu wakuhimidi Umeinuliwa juu, Bwana wa mabwana, haleluya. Oh, Baba yangu, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu ifu. Haleluya. Mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Baba, tunashukuru asubuhi ya leo. Sante kwa ajili ya ulinzi, sante kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunashukuru kwa kibali mahali hapa. Baba, tunakabidhi ibada hii mikononi mwako sasa. Tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikapate kunena katikati yetu sasa. Karibu Roho uzima, nena na roho zetu, ukatufundishe katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu. Karibu sasa Bwana, tuko tayari kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. 8 tu kumaliza mwaka 2024 ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Tambua uhai uliopewa na Mungu ni zawadi. Uhai uliopewa na Mungu ni zawadi. Na ukithamanisha hivyo, Mungu atakupa heri zote katika maisha yako. Mwaka 2024 una historia ndefu, tutaongea vizuri wakati wa mkesha. Lakini ukiona unaweza kuvuka mwaka, hatujazika mtu, hakuna mtu ambaye yuko hospitali, tumemaliza mwaka kwa amani, tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Mungu ambaye tunamhubiri mahali hapa yuko pamoja nasi, na tunauona uwepo wake kila dakika na kila sekunde kwa utukufu wa jina lake. Asubuhi ya leo, mpendwa katika Bwana, mwezi wote wa 12 tumekuwa katika somo linaloitwa Akili za Ufalme wa Mbinguni. Tuko online, naona kuna mtu ananiuliza tuko online. Tuko online. Okay. Siri za Ufalme wa Mbinguni. Na tumekuwa tukiangalia juu ya ufalme wa mbinguni. Na kuna mambo machache tukajifunza katika kuhusu siri za ufalme wa mbinguni. Cha kwanza, kumbuka tulisema mtu asikudanganye kwamba ufalme wa mbinguni utakuja kesho wala kesho kutwa. Tukasoma maandiko. Ufalme wa mbinguni uko tayari wapi? Moyoni mwako. Muhimu sana. Yesu alipopigwa msalabani akauachilia ufalme. Kwa hiyo unapomwamini Yesu, anasema mimi na Baba na Roho Mtakatifu tunakuja ndani yako, tunakaa. Kwa ufalme wa mbinguni unakuwa tayari ndani ya maisha yako. Jambo lingine la msingi, hii dunia sio kwetu. Hii dunia tunapita. Na kwa nini uko hapa sasa? Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, mtakumbuka inasema wazi kwamba Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake, akampa akatawale katika dunia hii. Kwa hiyo tumeumbwa kama watawala au kumiliki. Ndio kisa cha Mungu tuumba duniani.
Tumekuja kama wamiliki. Tumekuja kumiliki kile ambacho Mungu wetu amekiandaa kwa ajili yetu. Tumiliki nini? Tumiliki uumbaji wa Mungu. Ngoja nikwambie. Ukisoma kwenye mitandao hii dunia kuna matajiri wakubwa 10 ambao ukichukua mali zao walizonazo zinaweza kulisha Afrika bila kulima wala nini kwa miaka 5 10 na kuja. Kwa mali zote Mungu alizoachia katika dunia, dunia ni tajiri kubwa sana, ina utajiri mkubwa kwa kutosha wanadamu wote. Ila inahitaji ujiungamanishe na Mungu ili uweze kuupata. Sasa wapendwa katika Bwana, natamani somo hili ulielewe vizuri kwamba katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tunamwona Adamu akifanya dhambi na Eva, na ndipo aliponyang'anywa utawala akauchukua shetani. Kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18 inatuambia kitu ambacho Bwana Yesu alikifanya msalabani. Alipotoka pale msalabani siku ya tatu akafufuka akakutana na wanafunzi wake. Mathayo 28 mstari wa 18 anasema, mamlaka yote nimepewa, mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani. Kwa Bwana Yesu alinyang'anya tena mamlaka kutoka kwa shetani. Biblia inasema alipoenda kuzamishwa kule chini, alienda kuchukua funguo za mamlaka ambazo adui alinyang'anya kwa Eva na Adamu. Na kwa namna alipofufuka Yesu katika wafu alikuja na mamlaka akatupa sisi. Ndio maana Kristo amepewa mamlaka juu ya shetani. Wewe sio mtu wa kawaida. Ndio maana kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 anasema nimewapa mamlaka. Amerejesha kwamba ukimwamini Yesu unaingia katika ufalme wa mbinguni. Nini unachopata? Unapewa mamlaka. Mamlaka maana yake ni uwezo wa kumiliki mali ya nani? Mali ya Baba, sio ya shetani. Na anasema nimewapa mamlaka juu ya nyoka na nge na nguvu zote za shetani. Amerudisha. Anasema na hakuna kitakachowazuru. Leo ugonjwa, mapepo, wachawi, washirikina, dhambi haina nguvu ndani yako. Kwa nini? Yesu amekurejeshea mamlaka. Sasa tatizo moja, watu wengi wanataka kupanda kwenye gari alafu ianze kujiendesha yenyewe. Mpendwa katika Bwana, gari unaendesha. Maisha ya ufalme wa mbinguni lazima uwe kila mara unakuwa na Mungu wako, kila mara unaomba, kila mara unasoma neno ili uweze kuendelea kuwa katika namna ya kuishi. Vinginevyo utakuwa umezumaa. Kila mara unahudhuria ibada ili upate maarifa mapya. Sasa unisikize kwa makini, kwa sababu somo la leo kidogo linaenda katika sura tofauti. Mpendwa katika Bwana, hii dunia unaiona kulingana na kitabu cha Petro wa kwanza, wa pili sura ya 3. Petro wa pili sura ya 3. Hii dunia, mbingu unazoziona zitakunjwa kama karatasi Yesu atakaporudi. Hii dunia sio ya kudumu. Hii dunia ni ya muda sana. Mawazo yako yasije yakabaki hapa ukadhani kwamba bado na safari ya kutosha hapa. No! Tunamsubiri mwana wa Mungu Yesu Kristo. Atakuja wakati wowote, saa tusiyodhani. Wale walio watakatifu tutampokea Bwana hewani. Tutaenda katika mji mtakatifu. Kule hakuna njaa, hakuna magonjwa, hakuna shida, hakuna dhambi, hakuna mateso, ni raha milele na Bwana Yesu. Na nilikusisitiza, natamani kila mmoja wetu nayemwona hapa asubuhi ya leo nikamuone kule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini utajitahidi. Sasa tusome Luka, kitabu cha Petro wa pili, waraka wa Petro wa pili sura ya 3 mstari ule wa kuanzia wa pili. Sikiza kwa makini. Anasema mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani za manabii watakatifu. Sikiza kwa makini. Na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyotolewa na mitume wetu. Mkijua kwanza neno hili, katika siku za mwisho watakuja watu wenye dhihaka, watu wenye kudhihaki, watafutao tamaa zao wenyewe. Mstari wa 4, na kusema, iko wapi Iko wapi ahadi ya ile kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali ilivyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Mstari wa 5. Maana hufumba macho yao wasione neno kuwa zilikuwapo mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hiyo dunia ya wakati ule iligarikishwa na maji ikaangamia. Mstari wa 7. Lakini mbingu za sasa, sikiza kwa makini, na nchi hii unayoiona hapa imewekwa akiba kwa moto, kwa neno hilo hilo lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Pendo katika Bwana, hii dunia na vyote vipitavyo, Biblia inasema kwamba itapigwa kiberiti cha moto. Wale ambao walikuwa na Kristo wataenda mbinguni kukaa na Yesu. Wale ambao wameamua kuishi maisha ya dhambi, anasema kwamba wataangamia na moto wa milele. Sasa anasema watu wamekuwa wakisema hizo hadithi miaka mingi. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kusema, unajua hii ni historia tu, hiyo ni story tu. Naomba nikwambie, huo ndio uhalisia. Mwana wa Mungu Yesu Kristo yuaja mara ya pili, na kufumba na kufumbua, wale tulio watakatifu, na mimi nawe ni mmojawapo, tutapokelewa mbinguni na huko tutakaa na Bwana milele na milele. Sasa leo asubuhi nataka kuongea tena somo ambalo linaitwa siri za ufalme wa mbinguni, na nilikwambia kitabu cha Luka cha Marko zamani sura ya 4 mstari wa 34. Narudia, Marko 4:34. Maandiko yanasema bila mifano Bwana Yesu hakufundisha. Kwa Bwana Yesu katika maisha yake yote alifundisha kwa mifano. Kizungu inaitwa parables. Sasa leo nitasoma, tusema mifano iko 12 jumla. Tulianza na mpanzi, tukamaliza tukapata somo kubwa. Tukaenda kwenye talanta, tukamaliza tukapata somo kubwa. Na wiki iliyopita tuliangalia pia moja kati ya mifano ambayo Bwana Yesu alikuwa ameitoa. Lakini leo napenda tuangalie mfano wa mwana mpotevu. Lakini kabla ya mfano wa mwana mpotevu, Bwana Yesu alitoa mifano mingine miwili kabla ya hapo. Hivyo naomba ufungue na mimi Biblia yako, kitabu cha Luka sura ya 15. Kama unapata shida unaweza kusoma pale, sijui kama inaonekana vizuri, naona imekuwa blurred, lakini tutakwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 25. Naomba usikize kwa makini. Bwana Yesu anatoa mfano wa ufalme wa mbinguni ambao nataka tujifunze mambo makubwa ya msingi katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Luka sura ya 15 kuanzia mstari ule wa kwanza. Sikiliza kwa makini. Anasema, basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Walikuwa wakifanya nini? Wamsikilize. Anasema Mafarisayo na waandishi wakanungunika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Mstari wa 3. Akawaambia mfano akisema, akawaambia nini? Mfano. Sikiza. Ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyeacha 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyopotea hata amuone? Mstari wa 5. Naye akisha kumuona umweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake akiwaambia, furahini na pamoja nami, kwa kuwa mmekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Na waambieni vivyo hivyo, kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Mfano wa pili anasema, au kuna mwanamke gani? Mwanamke, anasema mfano mwanamke mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii ili aione, na akisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake akiwaambia, Furahini pamoja nami, kwa kuwa nimepata tena shilingi ile iliyonipotea. Nawaambieni vivyo hivyo, kuna furaha ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Mstari wa 11. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Mtu mmoja alikuwa na wana wangapi? Wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali iliyoniangukia. Akawagawia vitu hivyo. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Kwa mdogo akaondoka. Sikiliza, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha atumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka nyumbani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujilisha kwa maganda waliokuwa nakula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake akamwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi iliyo bora, ukamvike, mtieni na pete kidoreni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa maana huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanaye mkubwa alikuwa shambani, alipokuwa akija na kukaribia nyumba, akasikia sauti ya nyimbo na michezo. Akamwita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amechinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yule mzima. Akamjibu babake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi na sijakuwa amri wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuwa huyu mwana wako lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yule ndama aliyenona. Akawaambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye amepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda niweke vizuri mfano, kwa maana unatuhusu maisha yetu. Bwana Yesu ametoa mifano mingapi? Mitatu. Ya kwanza anasema hivi, ukiwa na ng'ombe 10 wako kwako, alafu ng'ombe mmoja umekuja nyumbani ukagundua ng'ombe mmoja amepotea, utahangaika na wale 10 walioko nyumbani au utamtafuta yule mmoja aliyepotea? Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kumtafuta aliyepotea. Kwa anasema kwamba kulikuwa na mtu alikuwa na mbuzi kondoo 10, mmoja akapotea. Aliporudi kwenye zizi akakuta kwamba yule mmoja amefanya nini? Anasema akaondoka kwenda kumtafuta yule mmoja. Sikiliza kwa makini. Biblia inasema kwamba alipompata akaita majirani akasema, huyu ng'ombe wangu alipotea, sasa tumchinje tumle, kwa sababu alikuwa ameshapotea. Bwana Yesu akamalizia kwa kusema ni furaha kubwa mbinguni mtu mmoja anapofanya nini? Anapookoka. Sikiza kwa makini. Wewe na mimi tulishaokoka, lakini pia katikati yetu kuna watu wameokoka lakini wanaishi maisha ya dhambi bado. Mungu leo anakutaka uingie kwenye nyumba yake utubu, kwa sababu unapoishi kwenye dhambi hakuna raha.
Hakuna furaha yoyote katika nini? Dhambi. Ni lengo la Mungu uweze kujirudi na kuamua kutubu na kurudi kwenye mstari. Sikiza kwa makini. Anasema ukiamua kutubu leo kupitia ibada hii, mbinguni malaika watashangilia, watacheza mziki, watamshukuru Mungu kwa sababu ya mtu mmoja ambaye amefanya nini? Ametubu. Akatoa mfano wa pili. Akasema mwanamke mmoja, ngoja nikwambie, sijui kwa nini ametoa mfano wa mwanaume. Mwanaume anaweza kupoteza mpaka hela wala atafuti, lakini usije ukagusa hela mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Akasema alipoteza shilingi 1 katika 10. Akaanza kuitafuta, alipoipata akafurahi sana. Akawaita watu akasema, nimepata hela iliyopotea. Kwamba alikuwa na shilingi 100,000 akapoteza 10,000. Akaitafuta chini ya kitanda na kote, baadaye akaipata. Ndivyo Mungu anavyotaka. Ngoja nikwambie, baada ya kuwa Mungu ameweka Adamu na Eva katika bustani ya Edeni, Adamu na Eva walitenda dhambi, wakanyang'anywa, wakatolewa kwenye bustani. Kwa miaka zaidi ya 6,000 Mungu amekuwa akimtafuta Adamu na Eva, ndio wewe na mimi. Na Mungu anapompata mmoja wetu, kama ulivyoamua kuokoka na kumjua Mungu, Mungu anafurahi. Anatamani urudi tena nyumbani mwake aweze kukupa raha na furaha ambayo ameziandaa kwa ajili yako. Sikiliza kwa makini. Anasema kitu ambacho nataka ujifunze leo. Unapoenda kumhubiria mtu habari za Yesu, alafu yule mtu akaokoka, malaika wanafurahi mbinguni. Ngoja nikwambie kitu. Mama mmoja alipitia matatizo makubwa sana kwenye maisha. Walikuwa katika serikali huko, wakamfukuza kazi kwa barua bila kosa. Kuna watu walimfanyia fitina, kwa wakamfukuza kazi, wakamfuta kazi kwa sababu ya mashtaka ya uongo. Yule mama alipoenda nyumbani, alikuwa mtu mkubwa sana. Alipoenda nyumbani akakumbuka kitu kimoja, kwamba ili niweze kufanya mbinguni wanisikie, kitu gani kitafanya sauti yangu isikike mbinguni? Akakumbuka mfano wa Bwana Yesu. Bwana Yesu anasema ukitaka sauti yako isikike upesi mbinguni, nenda kahubirie watu habari za Yesu. Wanapookoka mbinguni kunakuwa na furaha. Anasema furaha kubwa mbinguni kwa malaika, mtu mmoja anapofanya nini? Kwa yule mama akaondoka akaenda Songea. Alitoka Dar es Salaam akaenda Songea, akaenda kuhubiri injili kwa watu kijijini. Wale watu wakaokoka mpaka wakafika watu 45 kwa miezi 6. Siku moja amekaa na ubiri wale watu waweze kufundisha masomo ya imani, akapigiwa simu. Akawaambia, tumegundua tulikosea kukufukuza kazi, rudi upesi wapi? Kazini. Nataka nikwambie nini, mpendwa katika Bwana, kama unapitia wakati mgumu, umeomba maombi yote, umetafuta jambo fulani mume, umetafuta biashara, umetafuta kazi kwa miaka mingi, naomba nikwambie njia rahisi ya kuweza kupata majibu pesi ni kumhubiri Yesu. Na unapokuwa umeokoka alafu wahubiri watu habari za Yesu, naomba nikwambie ni laana. Kwa sababu kuna siku utatolewa hesabu, na ndio maana unaweza kushangaa matatizo yanakuwa mengi kwenye maisha kwa sababu huna muda wa kumhubiri Yesu. Ukienda kwenye mpira, badala ya kuambia watu habari za Yesu, unaanza kuongea Simba na Yanga. Unakuwa mwepesi kuongea habari za Simba na Yanga kuliko kumwambia habari za Yesu. Ukikutana na watu unaanza kueleza maisha magumu, sijui serikali imefanya nini, badala ya kueleza watu habari. Ngoja nikwambie, kazi yetu kubwa ni kuhubiri habari za Yesu. Mwachie Kaisari na mambo yake. Anasema unapomhubiri Yesu, mtu mmoja akimjua Yesu, mbinguni kunakuwa na sherehe. Mungu anamtafuta mwanadamu. Mwanadamu ni yule unaishi naye jirani yako. Mwanadamu ni mtu ambaye unafanya naye kazi. Mwanadamu ni mtu ambaye unafanya naye biashara. Mungu anakutaka ukamweleze habari za Yesu. Mtu mmoja alikosa ajira kwa muda mrefu. Amemaliza shule miaka sehemu kupata ajira ni kazi. Akajiuliza ninafanyaje? Akawa ameomba maombi yote. Kama kuwekewa na mikono, amewekewa na wachungaji wa aina zote, manabii unawajua. Akakumbuka, ngoja nikamhubiri Yesu. Akaanza kuhubiri injili kwa watu mbalimbali, watu kama 15 wakaokoka. Haikupita muda, yule malaika aliwaleta watu kuokoka, akamuunganisha na kazi, ajira ikapatikana. Lakini kuna mfano mama mmoja ambaye alikuwa amekosa watoto, kahangaika kila sehemu, maombi ya kila namna amefanya kwake, akakumbuka, ili mbingu zisikie majibu yangu pesa, naenda kumhubiri Yesu. Akaondoka akaenda kumhubiri Bwana Yesu. Alipoanza kuhubiri, haikupita miezi mitatu, baada ya watu kama 8 kuokoka, tumbo likaanza kuwa kubwa. Akapata mtoto wa kiume ambaye alikuwa baraka kwa ajili ya kizazi chake. Nataka nikwambie nini, mpendwa katika Bwana? Bwana Yesu anachotufundisha, ili sauti yako iweze kusikika kule mbinguni, lazima umhubiri Yesu Kristo. Una jukumu la kuwaleta watu kwa Yesu. Sasa sikiliza kwa makini. Alipoona umeelewa huo mfano, Bwana Yesu akaenda kwenye mfano wa mwisho ambao ndio mahubiri ya leo. Akasema mtu mmoja alikuwa na watoto wangapi? Wawili. Mmoja mkubwa, mwingine mdogo. Kawaida watoto wadogo wanakuwa ni wakorofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule mdogo akamfuata baba yake akamwambia, bwana, mimi mambo ya kukaa nyumbani siyataki. Nipe kipande changu cha pesa, nipe viwanja vyangu, nipe mali yangu, naondoka zangu. Kwa vijana wa mjini wanasema nasepa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baba yake akaona isiyo shida. Kaambia no problem. Akamkatia mali yake, akampa viwanja vyake, akampa na nyumba zake, jamaa akauza. Akaondoka zake kwenda Dubai, nchi ya mbali. Akatoka kaenda South Africa. Biblia inasema kwamba alipoenda kule akawa ameshaondoka nyumbani kwake. Babake akasema huna urithi tena kwangu, ondoka. Mtoto mkubwa akabaki nyumbani. Alipofika kule akaanza umalaya, akaanza ukahaba, akaanza uasherati, kucheza, mnaita nini zile? Hii michezo ya nini? Ya vinavyokuwa vinaitwaje vile? Bwana Yesu asifiwe. Anacheza nini mnaitaje? Au mnajifanya mjui? Hiyo unasugua sugua karatasi inaitwaje? Bwana Yesu asifiwe. Inaitwaje? Kamari. Haleluya. Kwa akaanza kucheza kamari, baadaye hela zote za viwanja za nyumba zikafanya nini? Zikaisha. Biblia inanifurahisha naposema yule jamaa akaanza kuishi maisha magumu. Akawa anafanya vibarua kwa watu, bado maisha yakawa magumu, mpaka kafika hatua mtu akamwajiri kulisha nguruwe. Ngoja nikwambie, katika dunia hii kama kuna kazi ngumu kupita zote duniani kulisha nguruwe, kwa sababu nguruwe ni wachafu, lakini pia mshahara wake ni mdogo sana. Kwa jamaa alikuwa na nguruwe wake anatembeza, anawalisha, kwa kama unavolisha ng'ombe kwenye kuswaga ng'ombe, yeye akawa anaswaga nguruwe. Biblia inasema alikosa chakula mpaka ikafika hatua anatamani kula yale maganda wanakula nguruwe, yale maganda msituni yale, kwa sababu mambo magumu. Ngoja nikwambie kitu, wapendwa katika Bwana, Mungu alikuita katika wokovu. Yesu akasema njoo, njoo mwanangu. Lakini wengi wetu badala ya kutulia katika mkono wa Mungu, bado kuna dhambi fulani imekamata maisha yako. Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia, ile sura ya Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, anasema na matendo ya mwili dhahiri ni haya: uongo, uasherati, wizi, fitina, mafarakano, hasira, wivu, chuki na mambo yanayofanana na hayo. Kwa kuna watu hapa tuko nao kanisani, lakini midomo yao ni uongo umejaa. Anazusha mambo hata kama hayajui, anajisikia kuongea ongea tu. Mpendwa katika Bwana, unatoka nje ya mpango wa Mungu. Lakini kuna watu ambao kanisani bado wana uzinzi. Badala ya kutulia na Mungu ambaye amewaita katika wokovu wa Yesu Kristo, tukimsubiri Yesu Kristo kuja mara ya pili, wanaishi maisha ya dhambi. Ndio mwana mpotevu. Mpendwa katika Bwana, baada ya kuwa umeokoka, ni mpango wa Mungu kwamba uishi katika na upendo, uwe na furaha, uwe na amani, uwe mtu mwema, uwe mtu mwaminifu katika mambo yote. Sasa ukiwa na tabia kinyume cha hapo, umeshakuwa mwana mpotevu. Ni kwamba maisha yako Mungu atakuacha kwa sababu umeondoka nyumbani kwa baba yako. Na ukiwa mbali na Mungu, shida zinakuja kwa sababu shetani atakupiga. Kwa mimi nimefurahi Biblia iliposema huyu kijana baadaye akakaa chini akajiuliza, hivi nikikumbuka kule nyumbani kwa Mungu nilikuwa naenda kanisani, mbona kulikuwa na furaha? Mbona kulikuwa na amani? Leo nakaa huku kwenye dhambi, mbona naona maisha magumu? Magonjwa yamekuwa mengi, matatizo yamekuwa mengi, shida zimekuwa nyingi, lakini nikifa leo sijui naenda wapi. Akasema no way. Leo umekuja kanisani. Anasema nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia baba, nisamehe, nimekosa na nikutenda dhambi, nipokee kama mwanao. Leo Mungu anakupa nafasi nyingine. Inawezekana maisha yako hayajanyoka. Leo Mungu anakutaka utubu ili aweze kurudisha katika nyumba yake. Mungu, Biblia haijamsema Mungu, imesema nani? Baba. Unajua baba maana yake? Unajua maana ya baba? Baba maana yake chanzo. Chanzo cha baraka. Ndio maana tunaita baba yetu uliye, sio Mungu. Usichanganye mambo. Mungu ni kwenye uumbaji. Lakini Yesu anapotumia lugha ya baba, unaposema baba yangu, baba yangu, baba maana yake ni mpaji. Baba maana yake ni mtoaji. Bahati mbaya siku hizi kuna kina baba ambao hawana majukumu, wanaogopa majukumu, kwa wanashindwa kusaidia watoto. Kwa watajijua mpaka kina mama wanachukua majukumu leo, kwa sababu kuna kina baba wengi wababaishaji. Lakini lengo kubwa Mungu alikuwa amemweka baba kuwa chanzo cha mambo mengi. Baba itakiwa kuwa ndio anasaidia familia. Baba ndio ulinzi wa familia. Na ndivyo alivyo baba yetu kama Mungu, kwa sababu sisi baada ya kumpokea Yesu Kristo tunafanyika wana wa ya kale yamepita, tunakuwa mapya. Leo bado Mungu anakupa nafasi kama mwana mpotevu. Usiendelee kula maganda ya nguruwe. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni shujaa. Wewe sio mtu mdogo. Wewe ni mtu mkubwa, kwa sababu Mungu amekufanyisha kuwa ni mtoto wake. Alimtoa mwanae pekee Yesu Kristo ili aweze kukuokoa. Mpendwa katika Bwana, usiendelee kuishi katika dhambi. Ikatae dhambi. Na Mungu anasema hivi, anasema alipoanza safari akatafakari, akasema ngoja niache ya mambo, ninarudi kwa baba yangu, mimi nataka kwenda kuokoka, naendelea kuokoa na wokovu wangu na Yesu Kristo. Anasema alipoanza safari babake akamwona kwa mbali, akakumbuka, akamkumbatia, akaenda kumlaki. Akumuuliza ulinibia mali yangu, akumuuliza uliondoka, akumuuliza ulitenda dhambi. Ndivyo Mungu anavyofanya. Mungu ukiamua kurudi kwa kutubu kwa moyo wako wote, anasahau iliyopita. Mungu ana upendo wa kudumu wakati wowote, haijalishi umefanya dhambi mbaya kuliko hata mashetani. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Sikiliza,
Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu.
Katika Bwana, naomba utambue jambo moja. Leo asubuhi tunaenda kumaliza mwaka 2024. Amua kurejea kwa baba yako. Sijui kwa nini Roho Mtakatifu anasisitiza somo hili asubuhi ya leo. Nilitamani niweke somo lingine, lakini akaniambia rejeza watu katika mstari. Ninatamani leo uamue rasmi kutogeuka nyuma tena. Tunapoingia mwaka 2025, jua nyumbani mwa Bwana kuna baba yako. Mungu ni baba, hata kuacha. Mungu ni baba, hata kupungukia. Mahitaji yako yote atakupa, kwa sababu alikuumba kwa ajili yako, na alikuumba kwa mfano wake ili uweze kutawala dunia hii. Mpendwa katika Bwana, magonjwa sio sehemu yako, hilo ni pepo. Maumivu sio sehemu yako, Yesu alimaliza. Rudi, rejea kwa maana ya kutubu, na Mungu atakupokea, kwa sababu Mungu ni upendo, upendo wa agape, upendo maana kupenda sio kwa sababu umempa chochote. Ndio maana kuna wajinga siku hizi anasema toa sadaka ndio Mungu atakubariki. Mpumbavu mkubwa. Hahitaji sadaka kupata upendo wa Mungu, hahitaji kutoa chochote. Mungu haongeki, utamonga nini? Dunia yote ni mali yake. Amua tu ukubali mwenyewe kwamba Baba, sasa nimeamua rasmi, sirudi nyuma tena. Lazima ukitoka katika ibada hiyo, hapo unapoendelea, jitafakari moyoni mwako, wapi nimepungua, wapi nimeshindwa kumwomba Mungu, wapi matendo yangu ni aibu, wapi napotia aibu kwa ajili ya Ukristo ambao nimeitiwa. Anasema kumbuka upendo wako wa kwanza, rudi, geuka ukatubu. Chance au nafasi ipo, na Mungu ana makusudi mema na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Baba ameandaa kitu kikubwa, sherehe mwaka 2025. Sherehe kwa ajili ya kubariki roho yako, kwa ajili ya kubariki mwili wako, kwa ajili ya kubariki maisha yako. Lakini anakutaka kitu kimoja leo kupitia ibada hii: rudi, rudi, rudi kama mwana mpotevu. Anasema akatafakari moyoni mwake, akasema nikikumbuka nyumbani kwa baba yangu kuna chakula, kuna wanyama, kuna raha. Akaondoka kule alikokuwa kwenye dhambi, akaamua kurudi nyumbani kwa baba yake. Mungu anatamani urudi, anatamani utubu, uanze upya. Ana mapenzi mema na makusudi mema. Kuna vitu vingi atakufanyia, lakini hawezi kwa sababu unaishi katika dhambi. Kuna mambo mengi atakutendea, lakini hamna kitu kwa sababu mna dhambi imekukamata. Lakini leo anakuita tena, mwanangu, rudi, njoo tusemezane. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, nitasafisha kwa damu ya Yesu, nazo zitakuwa nyeupe kama nini? Theluji. Sasa sikiliza kwa makini. Hadithi ambayo Bwana Yesu alitaja au mfano huu, hakuwa anamaanisha mtu mmoja. Alikuwa anamaanisha, ngoja nikwambie, tangu mwanzo anasema kulikuwa na mtu alikuwa na ng'ombe kondoo ngapi? 10. Unanielewa? Mmoja akapotea, akaenda kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu mmoja alikuwa na shilingi 10, akapoteza shilingi moja, akaenda kufanya nini? Kuzitafuta. Lakini anasema pia kuna mfano wa watu wawili. Mmoja alikuwa nyumbani, tuko kanisani hapa, lakini kuna watu hawataki kutubu. Ndio yule mtoto mkubwa. Kwa mtoto mkubwa anapoona mtu mwingine umetubu na Mungu anakubariki, anaanza kuona wivu. Sasa usiwe mmoja kati ya watoto wakubwa. Natamani uwe kama yule kijana mdogo, baada ya kujua dhambi zako, kunyenyekea moyoni mwako, tubu, jione kwamba ni mwenye dhambi, alafu anza upya na Mungu. Alafu Mungu atakuletea zawadi, atakupa neema, lakini pia kikubwa, malaika mbinguni atafanya nini? Atafurahi. Anasema ni furaha kubwa mwenye dhambi mmoja akifanya nini? Akitubu. Na siku moja tutakwenda kukaa na Baba. Sasa kuna watu kanisani, ngoja nikwambie, Biblia inasema kwamba hao watu wote walikuwa watoto wa Baba, wote walikuwa kanisani. Hakusema mtu alikuwa nje. No, no, no. Yaani ndani ya kanisa huku kuna watu ambao hawataki kutubu. Na kuna watu wameamua kutubu kupitia ibada leo. Amua kuachana na dhambi. Amua kutembea na Mungu kwamba sasa yatosha, nataka kusimama na Bwana. Na Biblia inasema wazi, kuna faida gani za kuamua kusimama na Mungu? Moja, mbinguni kunakuwa na furaha. Mbili, kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 anasema nimewapa mamlaka, unarudishiwa mamlaka kinyume na shetani ya kukanyaga nyoka na Na nguvu zote za ule adui, na hakuna kitakachokudhuru. Ngoja nikwambie, kuna mtu akasema bwana, nimetoka kuombea mapepo, sasa nashangaa usiku mzima nimeshindwa kulala kwa sababu ya yale mapepo. Hamna kitu kama hicho. Hiyo ni hadithi za uongo. Alinacha. Haiwezekani. Hata ukimwombea shetani mwenyewe hana uwezo. Malaika wako wengi sana. Nilikwambia siku moja kuna malaika wangapi? Wako zaidi ya trilioni 1. Wanadamu wako bilioni kama 9 inaelekea 10 sasa. Kila mtu hapa na malaika zaidi ya 1000 wanamlinda. Shetani ni mtu mdogo mno ukiamua kutembea na Mungu. Hana uwezo wowote juu yako wala nafasi. Lakini Mungu anataka urudi. Hakuna jambo jema utakalolikosa chini ya jua. Biblia inasema atakupa haja za moyo wako. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wanafunzi wa Yesu siku moja wakakaa na Yesu akamuuliza maswali magumu. Labda nitasoma kwa kuelezea. Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 28 na 29. Kina Petro, Yohana, kama ulivyokaa leo hapa. Anasema sisi tumeacha vyote. Tumeacha magari, tumeacha pombe, tumeacha wanawake, tumeacha kamari, tumeacha mpira wa Yanga na Simba, tumeamua kufuata Yesu, tumeamua kutembea na wewe Yesu. Tutapata faida gani? Mstari wa 29 anasema kitu kimoja kizuri sana. Anasema katika ulimwengu huu mtapata maradufu. Kwa sio ule ujao, ulimwengu ambao utaangamizwa mtapata. Anasema na ule ujao mtapata uzima wa milele. Mpendwa katika Bwana, kama umeamua kumwamini Yesu, jukumu lako moja kubwa ukiwa katika nyumba ya Baba kueleza wengine habari za Yesu, na ndipo utakapowasha baraka zako katika maisha yako. Lakini ukikaa na huyo Yesu bila kueleza wengine ni tatizo. Unaelezaje wengine? Maisha matakatifu, maisha ambayo yanafanya watu wamuone Mungu kwenye maisha yako, maisha ambayo yanakuwa na utukufu wa Mungu. Anasema mtafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu anaweza kumwona Mungu bila kuwa nao. Asubuhi ya leo tumepewa ahadi kubwa mbili. Moja, katika maisha haya anasema Mungu atakuzidishia mara dufu chochote. Anasema hakuna jambo jema ambalo utamuomba Mungu hatakupa. Wafilipi 4:19 anasema na Mungu wangu atawapa kila mnachokihitaji sawasawa na utajiri wake katika Kristo Yesu. Wapendwa katika Bwana, Mungu sio Mungu, Mungu ni Baba. Baba ni chanzo, chanzo cha baraka, chanzo cha ndoa, chanzo cha watoto, chanzo cha matumaini, chanzo cha ushindi, chanzo cha ulinzi. Ndiye Mungu. Kwa unapojiungamanisha na kusimama na Mungu, kuna muujiza unatokea mkubwa katika maisha yako. Natamani leo ukaseme, siwezi kuendelea kukalia nguruwe, siwezi kuendelea kula maganda ya nguruwe, ninarudi nyumbani kwa Baba. Nisikilize kwa makini napomalizia. Kuna aina ya ndoto ambazo ukiziota zinamaanisha umekwama na unaishi maisha ambayo uko nje ya mpango wa Mungu. Mathalan, ndoto zifuatazo: kuota wakati umelala usingizi umepoteza kitu fulani kikubwa, ulikuwa na hela, ulikuwa na jambo la baraka. Mwingine amepoteza mpaka nyumba, amesahau nyumbani kwake kwenye ndoto, anatafuta nyumbani kwao, sehemu alipokuwa anaenda mtaani, anaenda nyumbani kwao, anashangaa ile nyumba haipo, anaitafuta kwenye ndoto mpaka anaamka usingizini. Kuota ulikuwa na hela na umeziweka sehemu, mpaka usiku mzima unapita unashangaa pesa zimepotea, unaamka asubuhi uko mtupu. Kuota umevamiwa na watu ulipokuwa unatembea, alafu ukaishiwa nguvu, wakakuibia kila kitu na ukastuka. Ina maana kuna dhambi, kuna jambo linakutoa nje ya uwepo wa Mungu. Amua leo kutubu, amua kurudi kwa Bwana, alafu Mungu atakupa neema. Ngoja nikwambie, Mungu anatupenda kupita kiasi. Ametupa matumaini katika Biblia. Chochote unachofanya Mungu atakupa neema, hutakufa. Anasema nalikuwa kijana, nimekuwa mzee, sijamwona mwenye haki akifanya nini, wala watoto wake akifanya nini. Mungu atakulinda wewe na watoto wako, kwa sababu ni mpango, ni mpaji.
Yeye ndio chanzo. Lakini ndoto nyingine mbaya ni kuota unaendesha gari au pikipiki au baskeli, alafu inafika mahali inagonga ukuta au inapinduka, alafu ndio unashtuka. Vita ulionayo gari, mara nyingi baskeli, pikipiki vinawakilisha maisha yako. Tayari kuna kitu kimetokea ambacho kinaharibu maisha yako. Na tambua kulingana na kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18, ndoto ni mlango ambao Mungu anaongea na maisha ya mtu. Kwa kuna ndoto na kuna ndoto. Kuna ndoto ukiziota, nilikwambia siku moja, unaambia ugali kwa heri, unaambia pilau na chips kwa heri. Nahitaji kusimama na Mungu kwa vita. Lakini kuna watu wengi wanaota ndoto za kutembea uchi. Unashangaa unatembea kifua kiko wazi, watu wengine wanakuangalia na hawakujali. Lakini unajiona uko wazi, unajificha ficha na unajiona kwamba uko mtupu. Dhambi imekukamata. Hakuna namna. Kwa kuna ndoto ambazo ukiziota siku zote lazima ujue kwamba ina maana uko nje ya mpango wa Mungu, unakula maganda ya nguruwe na hakuna kinachoweza kupotea au kupatikana kwako. Na mwisho ni ndoto za kupigana vita afu unaishiwa nguvu. Kuna vita vya aina mbili. Kuna wakati unaweza kuota unapigana vita lakini unapata nguvu za kupaa. Unaruka unashangaa unapaa juu. Wanakutupia mishale unazidi kupaa juu, maana yake maombi yako yako vizuri. Lakini pale ambapo unakuta unaanza kupigana vita hata nguvu zinakuishia, ndio unashtuka usingizini. Nguvu yako ya maombi imekwisha. Nguvu yako ya kwenda kanisani imekwisha. Nguvu ya kusoma neno imekwisha. Unaenda kufilisika. Kwa ni lazima ufike hatua ya kurudi, ili kwamba Mungu akupe neema ya kutoka pale ulipo kwenda kwenye hatua nyingine. Leo asubuhi Mungu anakuita kama mtoto wangu, mwanangu njoo. Anakutaka kukumbatie kwa upya, kama baba alivyomtokea. Alipomwona tu kwa mbali, akatoka mbio, akaacha mavazi yake. Sikiza kwa makini. Akamfanyia vitu vingapi? Viwili. Sikiza la kwanza, alifanyia cha kwanza ni akampa mavazi. Leo asubuhi unapoenda kutubu na kumrudia Yesu Kristo, anakupa mavazi mapya. Atakuondolea vazi chafu, dhambi na matatizo yako. Cha pili akampa nini? Pete. Ndio maana kuna watu wanaandika, unajua yule mchungaji anavaa mapete mapete mengi. Kuna watu wanavaa mapete. Kwani tatizo liko wapi? Zamani pete maana yake kwamba ni alama ya mamlaka. Ukitumia ile pete ukigonga sehemu, maana yake kwamba unakuwa umekamata au umepewa na kibali cha kitu fulani. Umepewa nafasi, yani kama zawadi ya kuweza kutumia mali za Mungu. Kwa Mungu anakupa pete. Sasa vazi maana yake ni vazi, maana yake ni nguvu ya kumshinda shetani. Pete maana yake ni wokovu. Katika maisha haya Mungu atakupa chochote ambacho utakihitaji, sawa na utajiri wake. Ukisimama na Mungu, ukitenda dhambi, ukichanganya mambo, nilichokwambia siku moja, huwezi kuwa unaenda kushoto na kulia tu unaenda mbele. Hamna kitu kama hicho. Kama umeamua kwenda na Mungu, nenda na Mungu. Kama umeamua kuachana na dhambi, kuachana na Mungu, achana na Mungu. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kama Bwana anafaa, basi nenda kwa Bwana. Kama unaona haifai, nenda kwa shetani ukaone moto wake. Kama hujala maganda ya nguruwe. Hakuna furaha kwenye dhambi. Dhambi ni mbaya. Bora uamue kurudi na utembee na Mungu wako kwa uaminifu maisha yako yote. Faida zake mbili: hutaachwa, majaribu yatakuja, vita vitakuja, utaanguka, njaa itakuja, lakini naomba nikwambie hutakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mateso yatakuja, lakini hatakumaliza. Magonjwa yatakuja, lakini yatapita. Lakini anamalizia anasema, mpaka watoto wako hawataomba mkate kwa mtu. Mungu atawajalia neema na ushindi. Lakini mwisho anasema mtapata uzima wa milele. Mwisho anasema kuna uzima ambao Mungu ameuandalia. Kuna uzima ambao Mungu ameuweka. Tunapoenda kusimama tuimbe pamoja wimbo huu. Mimi musafiri, dunia napita, najitafutia mali ya mbinguni, malaika wana niita mbinguni, sasa Siyo nchi yangu tena. Tuimbe pamoja. Mimi musafiri, dunia napita, najitafutia mali ya mbinguni. Malaika wananiita mbinguni, sasa siyo nchi yangu tena. Bwana wangu, rafiki mwema, nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wananiita mbinguni, sasa siyo nchi yangu tena. Yesu alikwenda mbinguni kwa Baba, nitamwamkia kwa mkono wake, ananikabidhi nifike langoni. Sasa siyo nchi yangu tena. Bwana wangu, rafiki mwema, nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wananiita mbinguni, sasa siyo nchi yangu tena. Tutafurahi milele kwa Bwana, waliotakata huko wafurahi, wamsifu Mungu. Haleluya Bwana, sasa siyo nchi yangu tena. Bwana, oh, rafiki mwema, nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wananiita mbinguni, sasa siyo nchi yangu tena. Bwana, Bwana wangu, Yesu wangu, nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wananiita mbinguni, sasa siyo nchi yangu tena. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, leo Baba anakutaka urudi nyumbani. Unapomaliza mwaka usiondoke na dhambi. Unapomaliza mwaka usiondoke na matatizo. Ngoja nikwambie kitu. Yesu Kristo aliinuka pale msalabani, maumivu makali yakiwa yamemkamata, akasema imefanya nini? Imekwisha. Magonjwa sio sehemu yako. Mateso hapa duniani yapo, asikudanganye mtu. Unapotembea katika dunia, ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Unapokuwa umeokoka, watu wa dunia watakuchukia. Watu ambao hawajampenda Yesu watakuchukia, hawakupendi, na watakufanyia mabaya ili ushindwe. Na wakati mwingine watakuonyeshea show mbaya kwa sababu wanajua umeokoka. Lakini Mungu atakulinda na mabaya yote. Lakini kikubwa natamani ujue wimbo huu unaosema, mpendwa katika Bwana, twende tukakutane kule juu kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Hii dunia tunapita tu. Pamoja na yote, kuwa na magari na majumba na baskeli na pikipiki, naomba nikwambie ni vya kupita tu. Tutamani zaidi tukakutane na Baba kule mbinguni. Mungu ametuandalia makao mema, ametuandalia sherehe ya mwana kondoo. Usiogope mateso ya dunia hii, yasikutishe, yanapita. Kuna siku tutalala wote kama Yesu atakuwa hajarudi, lakini najua kwamba Bwana Yesu yupo karibu, tukapokewe naye mawinguni, tukakae katika ufalme wa Mungu kule juu mbinguni milele. Tuko na ufalme wa Mungu duniani, lakini unapita. Dunia na vyote vitakunjwa kama karatasi na kuchomwa moto. Tumaini liko wapi? Kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kaka yetu mkubwa Yesu Kristo anakuja kutuchukua. Amua leo kutorudi dhambini kamwe. Amua kutembea na Bwana Yesu. Yesu alikwenda mbinguni kwa Baba, nitamwamkia kwa mkono wake, ananisubiri nifike nganguni. Sasa hii siyo nchi yangu tena. Sema, Baba yangu, ninakuja mbele zako jioni nyingine leo kwa unyenyekevu mwingi.
Baba yangu, ninakuja mbele zako jioni nyingine leo
Baba, nimesikia neno lako, najua unanipenda.
Baba, nimesikia neno lako, najua unanipenda.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba unisamehe dhambi yoyote ambayo nimekutenda katika mwaka 2024.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba unisamehe dhambi yoyote ambayo nimekutenda katika mwaka 2024.
Baba, naomba unisamehe, naomba unihurumie dhambi ambayo naijua, dhambi ambayo sijui.
Baba, naomba unisamehe, naomba unihurumie dhambi ambayo naijua, dhambi ambayo sijui.
E Bwana, rehema. Hebu ongea na Mungu wako, unajua dhambi gani wewe unajua, mimi sijui, siri zako unazijua mwenyewe.
Ee Bwana rehema.
Hebu omba utakaso leo katika jina la Yesu kabla hujamaliza mwaka. Rebo zama kalien robosh. Ikarobo seme kalien robo shama. Ekereba sion robo shama. Ekalien robo zama kalien robosh. Baba, takasa watu wako asubuhi ya leo. Baba, takasa watu wako asubuhi ya leo. Narejea kwako Bwana kama wana wapotevu. Tupokee tena Bwana katika jina la Yesu. Rehema Baba, rehema kwa ajili ya kanisa. Damu ya Yesu ikanene mema katikati yetu. Robo semekalian robo shemeka. Eka robo sabakalian robo rema seke reba shende rebosa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Rehema Bwana. Utakaso Bwana. Rehema Bwana katika jina la Yesu. Yesu alikwenda mbinguni kwa Baba, nitamwamkia kwa mkono wake, ananikaribisha nini nyumbani. Sasa hii siyo nchi yangu tena. Sema, Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ulionipa kama mwana wako, mimi ni mtoto wa Mungu, nimesamehewa dhambi.
Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka uliyonipa kama mwana wako, mimi ni mtoto wako, nimesamehewa dhambi.
Asante kwa msamaha Baba.
Asante kwa msamaha.
Sasa nachukua mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Baba, sasa nachukua mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, chochote ambacho shetani ameniibia kwenye maisha yangu mwaka 2024, ninarejeza kwa moto, narejeza kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, chochote ambacho shetani ameniibia kwenye maisha yangu mwaka 2024, ninarejesha kwa moto, narejesha kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninachukua mamlaka, naingia katika maghala ya adui, narejesha baraka zangu, narejesha uponyaji wangu, narejesha afya yangu, narejesha biashara yangu, narejesha elimu yangu katika jina la Yesu.
Ninachukua mamlaka, naingia katika maghala ya adui, narejesha baraka zangu, narejesha uponyaji wangu, narejesha afya yangu, narejesha biashara yangu, narejesha elimu yangu katika jina la Yesu.
Achia kuzimu, achia adui, achia kuzimu, achia adui, achia kuzimu, achia adui katika jina la Yesu.
Achia achia adui, achia kuzimu, achia adui, achia kuzimu, achia adui katika jina la Yesu.
Kuna nguvu inatembea, usiachie. Kamata, rejesha. Unajua nini kimeibiwa kwako? Wengine wameibiwa ndoa, wengine wameibiwa wachumba, Wengine wameibiwa kazi, wengine wameibiwa biashara, rejesha kwa moto katika jina la Yesu. Wengine wameibiwa viwanja, wengine wameibiwa mambo mbalimbali, rejesha kwa moto kwa jina la Yesu. Ikorobosemekariandorobosh rabosakariandorobosh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninarejesha, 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 ninarejesha katika jina la Yesu. Chochote alichoiba adui, rejea kwa moto, rejea kwa moto katika jina la Yesu. Yesu alikwenda
Mbinguni kwa Baba,
nitamwamkia kwa mkono wake, ananikabili nifike langoni. Sasa hii siyo nchi yangu tena. Sema Baba yangu, Baba yangu, asubuhi ya leo nimerudi kwako Baba, ninaomba nikiinua mikono yangu juu, vazi la utakatifu, kila dhambi katika eneo lolote la mwili wangu, ng'oka, ng'oka, tabia chafu, uzinzi, uongo, uharibifu, kukosa uaminifu, ng'oka, achia maisha yangu, toka kwa jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, asubuhi ya leo nimerudi kwako Baba, nikiinua mikono yangu vazi la utakatifu, kila dhambi katika eneo lolote, ng'oka, ng'oka, tabia chafu, uzinzi, uongo, uharibifu, kukosa uaminifu, ng'oka, achia maisha yangu, toka kwa jina la Yesu.
Baba, naomba vazi jipya, ninavua vazi chafu, ninavua vazi chafu, navua vazi chafu, ninavaa vazi jipya la utakatifu kuanzia leo katika jina la Yesu.
Baba, naomba vazi jipya, navua, ninavua vazi chafu, navua vazi chafu, navaa la utakatifu kuanzia leo katika jina la Yesu.
Kataa dhambi. Kama kuna dhambi inakusumbua, ongea na Mungu wako sasa. Mwambie naomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwambie Baba, sitaki dhambi tena. Kariboseme kariandorobosh rako makariandorobosaba reka bakariandoroboseme katika jina la Yesu. Baba, naomba neema, nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kushinda dhambi katika jina la Yesu. Yesu alikwenda mbinguni kwa mkono wake, ananisubiri nifike langoni. Sasa hii siyo nchi yangu tena. Bwana, oh Bwana wangu, oh rafiki mwema Baba, nisipofika juu nifanyeje sasa? Malaika wana sasa hii siyo nchi yangu tena. Sema Baba yangu, sema Baba yangu, nimesoma neno lako.
Baba yangu, nimesoma neno lako, magonjwa sio yangu, mapepo sio sehemu yangu, maradhi sio sehemu yangu.
Magonjwa sio sehemu yangu, mapepo sio sehemu yangu, maradhi sio sehemu yangu. Shika tumbo lako, sema Baba, katika jina la Yesu, katika tumbo langu kuna kitovu, ninaamuru magonjwa yoyote ya nyumba baba yangu, ya nyumba mama yangu, magonjwa ya familia yetu, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa pumu, ng'oka, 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 achia mwili wangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, toka, toka kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, katika tumbo langu kuna kitovu, ninaamuru magonjwa yoyote ya nyumba mama yangu, magonjwa ya familia yetu, ugonjwa wa ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa pumu, ng'oka, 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 achia mwili wangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, toka, toka kwa jina la Yesu.
Kuna nguvu ya Mungu inatembea, kuna nguvu ya Mungu inatembea. Siogope, hiyo ni nguvu ya uponyaji. Unawekwa huru asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Meko sakaria dorobosh mekaria dorobosa bakaria dorobosh ekerebasi torobosa. Sema Baba yangu, nimeshika tumbo langu.
Baba yangu, nimeshika tumbo langu, hapa nilipo chakula, chakula nilichokula ambacho najua au sikijui, ambacho ikawa sababu ya maradhi, magonjwa, maumivu, ninaamuru aina Ya mapandikizi kupitia chakula, kupitia maji, magonjwa, maradhi,
Hapa ndio napokula chakula, chakula nilichokula ambacho najua au sikijui, ambacho kikawa sababu ya maradhi, magonjwa, maumivu, ninaamuru aina yoyote Ya mapandikizi ya shetani kupitia chakula, kupitia maji, magonjwa, maradhi, ng'oka, achia viungo vyangu, achia mwili wangu, achia damu yangu, achia mwili wangu, achia mifupa yangu, toka, toka kwa jina la Yesu.
achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia damu yangu, achia mwili wangu, achia toka, toka kwa jina la Yesu.
Usiache hiyo nguvu, mwambie Baba niponye, mwambie usinipite. Kuna nguvu inatembea, wale ni macho ya kiroho wanaona. Usiache. Mwambie naomba niponye leo, sitaki maradhi, sitaki magonjwa, niachie huru Bwana. Kerobosamakariandrabosh ekariandorobose rakomakisandarabosh rakobakariandorobosa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nanyosha mikono yangu juu, naomba moto wa Roho Mtakatifu shuka juu ya maisha yangu, shuka juu ya kichwa yangu, shuka kifuani, shuka kiunoni, shuka tumboni, shuka miguuni.
Baba, kwa jina la Yesu, nanyosha mikono yangu juu, naomba moto wa Roho Mtakatifu ukashuke juu ya maisha yangu, shuka juu ya kichwa changu, shuka kichwani, shuka kiunoni, shuka tumboni, shuka moto, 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 moto kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Kuna moto unatembea, kuna moto unatembea. Pokea uponyaji asubuhi leo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Yesu alikwenda mbinguni,
Mbinguni kwa Bwana
nitamwamkia kwa mkono wake,
kia kwa mkono wangu
ananikaribisha nirudi nyumbani. Sasa hii siyo nchi yangu tena. Yesu alikwenda mbinguni kwa Baba, nitamwamkia kwa mkono wake, ananisubiri nifike langoni. Sasa hii siyo nchi yangu tena. Bwana, oh Baba yangu, aha, Baba yangu, nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wana niita mbinguni. Sasa hii siyo nchi yangu tena. Shika kichwa chako, shika kichwa chako. Sema Baba, yawezekana kwa maisha ya dhambi niliyoishi akili yangu haiko vizuri, nashindwa kufikiri, nimekwama kwenye maisha.
Baba, yawezekana kwa maisha yangu akili yangu nashindwa kufikiria, imekwama maisha.
Ninaomba neema, ile neema iliyompa ubunifu Abrahamu, iliyompa ubunifu Yakobo, iliyompa ubunifu Isaka, iliyompa ubunifu Bwana Yesu, ikawe juu ya maisha yangu.
Ninaomba neema, ile neema iliyompa ubunifu, iliyompa ubunifu Yakobo, iliyompa ubunifu Yusufu, iliyompa ikawe juu ya maisha yangu.
Nipe macho ya kuona fursa katika jina la Yesu.
Nipe macho ya kuona katika jina la Yesu.
Kila aina ya nguvu ambayo imekamata akili yangu, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu.
Kila aina ya nguvu ambayo imekamata akili yangu, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu.
Baba, naomba akili njema.
Baba, naomba akili njema.
Umesema nitakuwa na akili kupita hata walimu wangu, kupita hata wakufunzi wangu.
Sema nitakuwa kupita hata kupita hata
Leo naomba kupitia ibada hii, kwa sababu nimerudi kwako, naomba akili njema, naomba maono ya usiku, ndoto Bwana, kuanzia leo nisiwe mtu ambaye napapasa papasa, bali nikaishi kwa ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
leo, naomba kupitia ibada kwa sababu nimerudi kwako, naomba akili njema, naomba maono ya usiku, ndoto Bwana, kuanzia leo nisiwe mtu ambaye napapasa papasa, bali nikaishi kwa ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Yesu alikwenda
Mbinguni kwa Baba,
nitamwamkia kwa mkono wake, ananisubiri nifike
nifike langoni.
Sasa hii siyo Wako. Nahitaji kwenda mbinguni.
Nahitaji kwenda mbinguni.
Nisaidie Bwana.
Nisaidie Bwana.
Sitaki baada ya kuwa nimeokoka nikakamatwa na dunia nikatenda dhambi.
Sitaki baada ya nikakamatwa na dunia, Nikatenda dhambi.
Nahitaji kwenda mbinguni.
Nahitaji kwenda mbinguni.
Nahitaji nikuone wewe.
Nahitaji nikuone wewe.
Naomba neema Bwana ya kumaliza salama.
Naomba neema ya kumaliza.
Naomba neema Bwana ya kuingia mbinguni.
Naomba neema Bwana ya kuingia mbinguni.
Nisaidie Baba, niepushe na mabaya, niepushe na dhambi katika jina la Yesu.
Nisaidie. Baba, niepushe na dhambi katika jina la Yesu.
Natamani siku moja nikuone Yesu, nikuone mwana wa Mungu, nikamwone na Baba, nikamlaki kwa furaha.
Natamani siku moja nikuone Yesu, nikuone mwana wa Mungu, nikamuone na Baba, nikamlaki kwa furaha.
Nisaidie Bwana, nimalize salama.
Nisaidie Bwana.
Sitaki dhambi, sitaki kurudi nyuma. Nahitaji kuona mbingu, nahitaji kuiona Yerusalemu katika jina la Yesu.
Nahitaji kuiona Yerusalemu katika jina la Yesu.
Baba nisaidie, Baba nisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba nisaidie. Baba nisaidie. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Naomba neema Bwana, naomba ulinzi Bwana juu ya roho yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya vyote nilivyo navyo, katika jina la Yesu.
Naomba neema Bwana. Naomba ulinzi Bwana. Juu ya roho yangu, juu ya nafsi yangu, katika jina la Yesu.
Yes.